Jambo popote pale ulipo ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya BG Online TV. Ni siku nyingine pendwa ambayo Mungu ametupatia nafasi hii ya kuweza kuiona tariki 1 hadi tariki mosi ya mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Ni wengi walitamani kuiona siku ya leo muda kama na huu, lakini hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kuona. Kwa hivyo kwa sisi ambao tumeweza kupata nafasi ya kuweza kufika siku kama ya leo na majira kama na haya, basi tuna kila sababu ya kusema asante Mungu kwa ulinzi wako, asante kwa kutupigania, asante kwa kutuepushia na mengi ambayo yangeweza kutuzuru. Sisi sio wakamilifu wala wema wala watakatifu kuzidi wale ambao wameweza kubadili majina yao na kuitwa marehemu, au wale ambao leo hii wapo kwenye vitanda vya hospitalini na wengine wapo kwenye vitanda majumbani wakiwa wamezidiwa na magonjwa. Basi tuseme kwa wale wagonjwa, Mungu aendelea kuwapatia unafuu ili muweze kuwa salama. Na kwa wale ambao ni wazima, basi wacha tuseme asante Mungu kwa ulinzi wako. Naitwa Nicholas Oji, kijana kutokea Bowling Green, Kentucky, na hii ni BG Online TV. Siku ya leo ya tariki 1 mwezi wa 10 mwaka 2024, majira ya saa 7 kamili, kwenye mji wa Kansas City, jimbo la Missouri, kumeweza kuripotiwa kuokotwa na kijana aliyefahamika kwa jina la Mark Edwards almaarufu Mzee. Kijana huyo amepatikana akiwa anajigaragaza chini baada ya kukutwa amedungwa visu na watu wasiojulikana, huku damu zikiwa zinambubujika. Kijana huyo hadi muda huu bado hajafahamika ni wakina nani, aidha haijafahamika ni wakina nani wameweza kuhusika na tukio kama na hilo. Lakini baada ya kijana huyo kuweza kukutwa kwenye hali hiyo, basi ameweza kuwahishwa hospitalini na hadi kufika muda huu bado hapajajulikana lipi linaloendelea hospitalini. Basi ni nafasi yetu na ni muda wetu wa kuweza kumwombea kijana wetu ili aweze kupata nafasi ya kuweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa wale watu labda hawakuweza kupata nafasi, aidha hawawezi kupata nafasi ya kuweza kumfahamu kwa taarifa aidha kwa maisha yake ya hapa Marekani, BG Online TV tunakurudisha kidogo kabla kijana huyu hajafika nchini Marekani. Alikuwa anaishi wapi? Kijana huyu ni kijana wa raia ya Kikongomani, ni raia wa Kikongomani, kabila la Wabembe. Kijana huyu kabla hajafika nchi ya Marekani alikuwa anapatikana, aidha alikuwa anaishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu kwenye kijiji cha zone ya 3, kijiji cha ME. Wana kijiji cha ME, aidha yeyote yule, kijana yeyote, aidha mama, baba, bi mdada yeyote yule kutoka kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, basi uonapo picha hii natumaini utakuwa tayari umemfahamu kijana wetu huyu aliyefahamika kwa jina la Mzee Mark Edwards. Kwenye mitandao ya kijamii kijana huyu anajulikana kwa jina la Mark Edward, TikTok Mark Edward, Facebook Mark Edwards. Kijana huyu ni kijana ambaye ameweza kuja kupata nafasi ya kuishi hapa Marekani. Kwa sasa ni takriban miaka ya kutosha tokea aweze kufika hapa Marekani. Lakini siku ya leo ya tariki 1 mwezi wa 10 mwaka 2024 ameweza kukutwa akiwa kwenye hali ya sitojifahamu. Kijana huyo amekutwa akiwa analalamika, aidha akiwa analia kwa lugha yake ya asili na maana lugha ya Kibembe, huku akiwa anabubujikwa na damu baada ya kudungwa hivyo visu na watu wasiojulikana. Baada ya vijana hao kuja kumkuta ndugu yao akiwa anajigaragaza hapo chini, basi hizi hapa ni baadhi ya sauti zilizoweza kurekodiwa zikionesha namna gani vijana wenzake wameweza kupokea tukio hilo kwa maumivu makali sana.
What is the African? Why? What is that? What is that? What the man? Why? What is this? I said,
Kama ulivyoweza kusikia, hiyo ni hali ambayo imeweza kujitokeza hapo kijana huyo alivyokuwa na kusanywa ili waweze kupelekwa hospitalini. Vijana wenzie ambayo wameweza kuja kupata na taarifa kama na hiyo na kuja kumkuta kijana mwenzao yupo kwenye hali kama na hiyo, wameoneshwa na hali ya sitokufurahiwa, aidha ya kutokufurahiwa na tukio kama na hilo. Basi wacha tuongelee kuhusiana na matukio kama na haya ambayo yanaenda kujitokeza mara kwa mara. Ningependelea tuweze kuzungumzia kuhusiana na sakata kama na hizi ambazo waga zinaenda kujitokeza mara kwa mara. Sakata kama na hizi ambazo waga zinaenda kujitokeza mara kwa mara kwenye nchi hizi za kigeni ambazo tumepata nafasi ya kuja kuishi. Tuelewe kwamba nchi hizi za kigeni ni nchi ambazo zimejawa na watu wenye sifa ya tabia tofauti tofauti, mbaya, nzuri, za kushangaza na za kustaabisha ulimwenguni, basi wanapatikana huku. Kama kuna wavutaji wa bangi, basi nchi hizi za Ulaya ndizo nchi zinazoongoza kwa masuala kama na hayo. Mengine yote yale, sidhani kama kuna uhuni wa aina yoyote ile ambao sisi wa Afrika tuna uwezo wa kuja kuuanzisha hapa. Huku ndiko kunakopatikana wauni wote, kunakopatikana Wakristo wote, kunakopatikana wasiomjua Mungu, wanaomjua Mungu, wasiojua kusaidia, wanaojua kusaidia. Ina maana ya kwamba kila tabia yoyote ile ambayo inaweza ikarekodiwa na kutangazwa ulimwenguni, basi inapatikana kwenye nchi hizi za ugaibuni, aidha nchi hizi za wazungu. Hivyo basi tunatakiwa kuwa makini sana pale ambapo tunapopata nafasi ya kuja kuishi kwenye nchi hizi, basi tuwe makini sana na kujitenga baadhi ya sehemu ili kuweza kulinda maisha yetu. Moja kati ya maombi ambayo ningependelea leo hii, ndugu jamaa na marafiki ambao mtapata nafasi ya kusikiliza audio hii, basi ningeomba muweze kusambaza kwa watu tofauti ili tuweze kumwombea kijana wetu aweze kupata unafuu, aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Naitwa Nicholas na hii ni BG Online TV ikiripoti kutoka hapa Marekani. Asante.